Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada yetu ya Anza Siku na Bwana inayokujia kila siku asubuhi na mimi Pastor Myamba. Leo na kesho tutakuwa tuna maombi maalum kwa ajili ya urejesho wa ndoa na mahusiano katika ndoa. Tunaona maandiko yanaeleza kabisa katika kile kitabu cha Luka sura ya 19 na mstari wa 10 kwamba kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Kuna vitu ambavyo vilipotea kwetu na mbele ya uso wa Mungu, kwamba tulipoteza mahusiano. Na ukisoma katika kile kitabu cha Mwanzo unaona kabisa ya kwamba tulikuwa tuna mahusiano mazuri na Mungu. Na Adam na Hawa walikuwa na mahusiano mazuri na Mungu, lakini kuna kitu kiliingilia kati hapo, wakadanganywa, dhambi ikaingia, mahusiano yakapotea. Na mahusiano yalivyopotea, Mungu kwa kuwa aliupenda ulimwengu akamtoa mwanae wa pekee ili afanyike sadaka ya ukombozi wa mwanadamu, kurejesha yale mahusiano yaliyopotea. Sasa nimekuwa nikiomba kwa ajili ya watu wengi juu ya mahusiano, na nimeona kwa hali ya wazi kabisa kwamba kuna watu wengi wamepoteza vitu katika mahusiano yao. Unakuta kuna mtu alikuwa na mahusiano mazuri na mme wake na mke wake, akichungulia katika hali ya uchumba, kuna mambo ambayo yalikuwa yakiendelea ambayo kimsingi yalikuwa yameleta raha na furaha ya yeye kuingia kwenye ndoa. Na yamkini ameingia kwenye ndoa, maisha yameendelea kuwa mazuri ya burudiko, ghafla kuna kitu kikatokea, ndoa mahusiano yakapotea. Anaanza kuona yule yule mtu ambaye aliyekuwa akiongea naye, akimbembeleza, akimpa furaha na amani kipindi cha uchumba, ghafla mahusiano yameondoka, na baada ya hapo vurugu zinaanza. Na unakuta kuna watu wengine ambao wanalalamika na kuumia ndani kwa ndani kwa maumivu makali, wakiugulia vile vitu ambavyo wamevipoteza kwa wenza wao. Unakuta kuna mtu anaumia kwa sababu mwenza wake alimwahidi kwamba atampenda na kumlinda na kumhifadhi, lakini ghafla baada ya kuingia kwenye ndoa, ile ahadi yake na viapo vyake kwa yeye mwenza na kwa Mungu ameviignore, ameviondoa, ameviacha, na amejikuta tu ameingia kwenye mahusiano mengine. Kwa watu wengi sana wako kwenye maumivu ya ndani kwa ndani kwa ajili ya mahusiano yao, kwa ajili ya ndoa zao. Sasa unaweza kuwa na maswali mengi, kwa nini haya yote yanatokea? Kwa sababu kazi ya shetani ni kuharibu, kuangamiza na kuteketeza. Kazi ya shetani ni kuhakikisha kwamba unaishi katika kifungo cha maumivu. Na ndio maana watu wengi wako kwenye vifungo vya maumivu, maumivu ya ndani. Anaugulia ndani kwa ndani, anaumia, anaona dunia haifai tena. Kipindi wewe unafanya hivyo, unaumia hivyo, kwa shetani kwake yeye ni ibada, kwamba anafurahia, ni ibada. Yaani kama vile ambavyo tunaenda kwa Mungu wetu, tunamwabudu, tunamsifu, tunaliimba jina lake na kusema wewe wastahili kupokea heshima, utukufu, enzi na mamlaka, vyote ni vyako, wewe ni Alfa na Omega, wewe uliye mwanzilishi na mtimilifu wa maisha yetu. Ni ibada hiyo tunapoenda kumtukuza Mungu kwa namna hiyo, tunapoliimbia jina la Bwana kwa namna hiyo, tunapomwambia Mungu jinsi alivyo mwema na mwaminifu, ni ibada. Tunapokuwa na furaha na amani na ushindi ndani ya Kristo Yesu, kama ilivyoandikwa kwamba tunda la Roho ni furaha, amani, utulivu, utu wema, uvumilivu na mambo mengine yote yale ni tunda la Roho. Tunakuwa tuna furaha, yote yale kwa Mungu ni ibada. Mungu anatamani tuwe na tunda la Roho. Mungu anatamani tuwe na vile vyote ambavyo ameviainisha kuwa ni tunda la Roho, na furaha, kuwa na amani, kuwa na utulivu, kuwa na utu wema, kuwa na uadilifu, vyote vile ni tunda la Roho. Sasa kinyume cha hayo, shetani anatamani kama huku tunda la Roho ni furaha, kule anatamani furaha isiwepo. Kwa yeye anatamani kwamba kuwe kuna huzuni, kuwe kuna kilio, kuwe kuna machozi, majonzi, kukosa furaha, kukosa amani, kuwa katika hali ya uchungu. Yaani hayo mambo yote kwa shetani ni ibada. Kama vile ambavyo huku kwa Mungu furaha, amani, ushindi ni ibada, yeye kwake huzuni yetu ni ibada kwake, machozi yetu ni ibada kwake. Kwa hiyo sijui kwa unauliza sasa hivi shetani anafaidika nini si tukilia? Tukilia kwake yeye ni ibada.
Na ndio maana nilifundisha siku moja nikasema ignore the devil, yani usikubali kumpa shetani ibada. Yani akikupa kitu cha kuhuzunisha usikubali kuhuzunika, kwa sababu vile unavyohuzunika kwake yeye ni ibada, vile unavyoumia kwake yeye ni ibada. Na ndio maana watu wengi wako kwenye ibada za shetani pasipo kujijua, kwa sababu uko kwenye uchungu, upo kwenye maumivu makali ya ndani. Kuna vitu shetani ameviweka, halafu vimekunyima raha. Wewe unapougulia ugonjwa kwamba kiuno kinaniuma, mgongo unaniuma, huu ni mwaka wa pili, kwake yeye ni ibada. Kwa sababu kinyume na Mungu, Mungu anakuwazia yaliyo mema. Mungu anakuwazia anataka wewe ufurahi, amani ya moyo wako. Ndio maana Roho Mtakatifu anapokaa ndani yake, ambaye ni Mungu, anaachilia lile tunda lake. Lile tunda ambalo limezungumzwa ndio product, ndio shauku ya Mungu ndani ya maisha yetu, kwamba tu tuna furaha, amani, utulivu, utu wema, fadhili, vyote hivyo ndio tunda. Kwa hiyo shetani yeye kinyume na lile tunda la Roho, yeye anaenda kinyume. Kwa hiyo yale ambayo ni kinyume na tunda la Roho kwake yeye ni ibada. Unapokuwa kwenye furaha, unapokuwa kwenye utulivu mbele za Mungu ni ibada. Tunafurahi kwa sababu tuko katika utulivu wa Bwana. Na unapokuwa kwenye ibada unaona kuna utulivu, kuna amani, kuna furaha, kuna kicheko. Na ndio maana kuna mtu mwingine anakuwa na roho ya huzuni, anapolisikia neno, neno linaingia ndani yake. Anapo lile neno linaenda kuachilia furaha, linaenda kuachilia amani, linaenda kuachilia utulivu ndani ya moyo wake. Sasa kinyume na hayo, shetani pia hutumbukiza vitu ndani ya mioyo yetu ili tuingie katika hali ya huzuni. Tunapokuwa katika hali ya huzuni, tunapolia, tunapoumia katika ndoa zetu, ujue kwa shetani ni ibada. Kwa hiyo ni lazima tushughulikie, tujitoe huko kwenye ibada za shetani, kusababisha ndoa zetu ziwe ibada kwa shetani. Tutajitoa huko kwa sababu gani? Mungu anatuwazia yaliyo mema, kutupa tumaini sisi siku zetu zote za mwisho, kwa sababu yeye mawazo juu ya ndoa yetu, the original plan, mpango wa awali ya ndoa zetu, ili tuzifurahie, ili tuchekelee, tuone ni paradiso, tuone ni kicheko, tuone ni amani. Kinachoingia katikati ambalo ni pando la adui ni kugeuza lile plani la Mungu, kugeuza ule mpango wa Mungu wa ndoa uwe kinyume na vile ambavyo Mungu aliplan. Kwa Mungu hakuweka ndoa ili watu waumie. Mungu hakuweka ndoa ili watu walie. Mungu hakuweka ndoa, na si mpango wa Mungu kwamba aitengeneze ndoa eti kupitia ndoa iwe ndoano, iwe ni kitanzi, sijui nini kama Waswahili wanavyoongea. Lakini Mungu alitengeneza ndoa ili kila mmoja aifurahie. Na kwa sababu ni mpango wa Mungu, hakuna mpango wa Mungu uliokosewa. Hakuna mpango wa Mungu uliokosewa. Kila mpango wa Mungu ni sahihi. Kwa kama ndoa ilikuwa ni mpango wa Mungu na mpango wa Mungu ni sahihi, basi katika ndoa yako ilitakiwa kuwa kuna amani. Katika ndoa yako inatakiwa kuwa kuna ushindi. Ni nini kinatokea ndoa yako inakuwa ina huzuni? Ni kwa sababu mpango wa Mungu umeondolewa katikati ya ndoa yako. Kuna pando la uharibifu limemea. Angalia, kama wewe ni mkulima, unajua kabisa kwamba umepanda mpunga, umepanda mmea wote katika shamba. Halafu shetani akaja akapanda gugu ama akapanda jani, akapanda mmea tofauti na yale uliyopanda. Unavyokuwa ule mmea, tayari unaanza kuleta vurugu kwenye ule mmea. Ile gugu linaanza kuleta vurugu kwenye ule mmea. Sasa ili ule mmea uliopanda uweze kukua, ni lazima uling'oe lile gugu. Usipoling'oa lile gugu, huu mmea lazima utadhoofika. Na ndio maana mahali ambapo majani hayajang'olewa unaona sasa yale kama ni mahindi unakuta yanadhoofika, kwa sababu yale magugu yanazidi kuota. Na magugu yanavyozidi kuota, kile kilichopandwa hudhoofika. Sasa katika ndoa yetu kuna magugu mengi sana ambayo yanatakiwa kung'olewa. Na nataka tuende mbele za Mungu tukaombe seriously leo. Nataka tukaombe leo, na kesho ndio hitimisho. Kesho ndio hitimisho. Nataka nikaombe kwa ajili ya ukombozi wa ndoa. Mahali ambapo shetani amechezea ndoa yako, mahali ambapo shetani amegeuza ndoa yako ambayo ilikuwa ni furaha, imegeuka imekuwa ni ibada kwake, kwamba kuna huzuni, kuna kilio, kuna uchungu, kuna mtu anaumia, anasema mme wangu ameibiwa. Hivi unadhani ni nini kinachofanya mme wako aibiwe? Ni ili uumie. Ukishaumia kwa shetani ni ibada.
Manake shetani anatumia kitu cha karibu kukutesa nacho, na anaona kabisa kwamba kitu cha karibu ambacho mtu anaweza akaumia akateseka nacho ni ndoa, manake ndio kitu cha karibu. Kwa hiyo atakutesa, atakuumiza kupitia kitu chako cha karibu, ile fimbo ya karibu anaitumia. Hasa nataka nenda nikaombe kwa ajili ya ndoa zetu. Naomba tukaombe kwa ajili ya ukombozi wa ndoa zetu. Nakwambia kuna amani inaenda kurejea isiyo ya kawaida katika ndoa. Kuna furaha inarejea isiyo ya kawaida katika ndoa. Kuna kicheko. Nilishawahi fanya maombi ya namna hii mwaka jana kama sikosea, mwaka juzi. Nikafanya ndoa na nikaomba kwa ajili ya ndoa. Nikaomba kwa ajili ya ndoa. Halafu kuna mambo ya ajabu Mungu aliyafanya katika ndoa. Watu wakarejea, wakaanza kufurahia ndoa zao, wakaanza kuwa na kicheko. Kuna waume waliacha pombe, kuna wengine wakaacha sigara waume zao, wakaanza kurudi saa 12 yuko ndani. Yaani maombi yalikuwa si ya kawaida, yaliwarejesha wanaume wale ambao wanarudi saa 9 amelewa kabisa na kokoto. Sasa huyo mme anayerudi saa 9, hata ukilala naye unapata furaha gani? Umelala na mlevi ambaye wala yeye hajui kama upo, na wewe pia huwezi ukafurahia kwamba yupo na wewe, kwa sababu si yeye tena, si akili zake tena. Sasa kuna watu hapo kwenye vifungo vya namna hiyo, anakaa na mlevi, yani ule muda usiku ambao anatamani afurahie na mume wake na mke wake, waongee, wafurahi, wacheki, waplani mambo, unakuta mwanaume anarudi yuko chakali, yani yuko hoi, hajiwezi. Halafu sasa asubuhi zinapomuondoka pombe ndio anavaa, anajiandaa, anaenda kazini. Kwa akili njema zote zinaishia kazini. Halafu akitoka kule anapitia kabisa kwenye pombe, anavaa akili mbovu, ndio anarudi nayo nyumbani. Kwa anajikuta huyu mke hafurahii ndoa, kwa sababu kila siku mume aliye naye sio yule aliyekuwa akimjua awali. Kwa unakuta kuna tabia kama hizo. Kuta mwanaume anavuta sigara. Yaani wewe usiku, yani wewe unanuka tumbaku tu hapo ndani. Hata ukaoga, ukajipulizia marashi, akija yeye na tumbaku yake basi ni shughuli nyingine tena. Kwa unajikuta kuna mambo mengi. Lakini pia tunaona watu wengi wako kwenye uchungu, watu wengi wako najis mbele za Mungu, kwa sababu ule uchungu ni ibada kwa shetani. Ni lazima uchungu uondoke ili ujiambatanishe na ibada ya Mungu. Kwa unakuta watu wengi wako kwenye kongwa la uchungu ambapo shetani amewashikilia hapo. Anajua yani nikishikilia hii ndoa, huyu mtu atabaki kwenye uchungu muda wote, atabaki kwenye manunguniko, ataanza maswali yenye dhambi ndani. Wewe Mungu uko wapi? We Mungu kwa nini wewe? We Mungu mbona ndoa yangu hivi? We Mungu. Yeye shida yake ni kutaka ujiulize yale maswali, ufarakane na Mungu wako. Anataka uumie. Yale maumivu sasa yaendelee kumshikamanisha yeye na wewe. Sasa sikia, wakati wa wokovu umetimia, na huu ndio wakati ambao Mungu aliyemtuma mwanaye wa pekee aje kuukomboa ulimwengu alilipa gharama, na ile na kuilipa ile gharama aliteseka ili wewe uishi maisha ya furaha. Yesu Kristo alihuzunishwa ili wewe uishi maisha ya furaha. Yesu Kristo aliumizwa ili wewe uishi maisha ya ushindi. Kwa hiyo yote yalishalipwa pale Kalvari, gharama ilishalipwa pale Kalvari. Kuishi wewe kwenye uchungu wakati uchungu ulishatokea kwa Yesu Kristo si haki, na wala katika ulimwengu wa roho umeibiwa. Uchungu sio haki yako, uchungu sio sehemu yako, kwa sababu vyote vilishalipwa gharama. Vyote vilishalipwa gharama Kalvari. Wewe hutakiwi kuishi tena kwenye maisha ya utumwa. Nataka niombe leo, halafu nataka nikuambie kitu kimoja. Naomba unielewe. Kuna shuhuda zitakuja ambazo utashangaa, na hautashangaa shuhuda za mwenzako. Nasema hivi, Mungu anaenda kukushangaza kwenye ndoa yako. Nasema hivi, kuna urejesho wa ndoa usio wa kawaida. Leo nimeanza tu kuweka msingi wa mafundisho haya ya ndoa. Tutaendelea tena mpaka kesho. Tutaendelea kufundishana mahali kadha wa kadha tutakapoenda kushughulikia. Leo nilikuwa naweka tu msingi, halafu tutaingia sasa kwenye kuelezana na kufundishana jinsi Roho wa Bwana atakavyotaka tuelewe kwa habari ya masuala ya ndoa. Tunaenda kushughulikia mambo gani Mungu ataenda kuyaainisha, na ninakuhakikishia kuna vitu Mungu anaenda kuvifanya katika ndoa yako. Ninakuambia kuna kicheko Mungu anaenda kukiachilia ndani yako. Na nataka tu jambo moja nalolitaka kwako, usiweke ugumu wa fikra kuona kama haiwezekani. Hiyo ndio nakumbanaga nayo sana. Unakuta mtu anaambia, we mchungaji, we Hajui tunayoyapitia, tayari anaweka ugumu kuona kama haiwezekani. Lakini ashukuriwe Bwana Yesu, hakuna aliyekuja kusema we mchungaji haujui unayopitia, alafu baadaye asicheke, kwa sababu huwa anasemaga hakika Mungu anashangaza. Na kuambia Bwana Yesu anaenda kukushangaza, na kuhakikishia Bwana Yesu anaenda kukushangaza. Hiyo ndoa ambayo umekatia tamaa, hiyo ndoa ambayo unadhani imekufa. Kuna mtu mmoja juzi ananiambia, mchungaji, mme wangu kasafiri, ninaomba uniombee mme wangu asirudi, abaki huko huko, kwa sababu akirudi amani inapotea, akiondoka amani inakuwepo. Sasa sikumjibu hiyo message, nikasema tulia. Alikuwa na maombi kama mawili hivi, nikaomba lile ombi la kwanza, halafu lile ombi la pili alilosema mme wake asirudi, nikakaa kimya, sikuomba kwa sababu nilijua siwezi kuomba maombi kinyume na mpango wa Mungu. Maombi naenda kuomba leo, yule mume aliyesafiri atakavyorudi atakuwa mume mpya, yule ambaye ulikutana naye kipindi cha uchumba, kwa sababu kama kipindi cha uchumba ungekutana naye mume ambaye akisafiri unasema bora akae huko huko, usingekubali kuolewa naye. Ni dhahiri kabisa ya kwamba kuna kitu shetani amekiweka, kuna pando shetani ameliweka ndani ya ndoa yako. Ndio maana akiondoka unafurahi, akirudi unahuzunika. Na hii kitu imekuwa mateso kwa watu wengi. Yani wanakuwa hawafurahii tena uwepo wa wenza wao. Yani anagonga anasema aya, limesharudi, limesharudi. Ukishaona hivyo ujue kuna kitu kimeibiwa. Sasa nataka twende Mungu akarejeshe kilichoibiwa. Tutaenda kuomba ukombozi wa ndoa zetu. Na nataka sasa yule ambaye anaona ameibiwa, natamani sana uchukue sadaka yako ya ukombozi wa ndoa yako. Nataka uandae sadaka yako njema. Yamkini usiwe nayo leo, yamkini ukawa nayo leo, lakini ndani ya moyo wako ibebe hiyo sadaka, hata kama ni kwa ajili ya, hata kama ni nadhiri kwamba Mungu nitaitoa, lakini uibebe sadaka yako ukasema, Mungu, sadaka yangu hii ikakomboe ndoa yangu. Nataka ndoa hii ikakombolewe mahali ambapo shetani ameiba. Nataka shetani akarejeshe kilichoibiwa. Shetani akarejeshe furaha na amani ya ndoa. Na nataka niongee hata kwa wale watu ambao wana uchumba. Kuna uchumba lazima ukombolewe. Unakuta kuna mtu amekaa na mtu kwa uchumba miaka 3, 4, 5, yani we mwaka mzima mmekaa, mwaka mzima miezi 12 bado hujamsoma tu mwenzio. Mwaka wa pili bado tu hujamsoma mwenzio. Mwaka wa tatu hapana. Kuna pando la shetani kwenye huu uchumba. Haiwezekani uchumba ukakaa miaka 10. Hapo unajikuta katikati ya miaka 10 shetani ili kukuharibia ramani zote anaachilia mtoto hapo katikati ya uchumba. Hapo unajikuta tu kipindi bado mnazubazuba mnasema anaachilia mtoto wa pili, baadaye mnasema bora tuishi hivyo hivyo. Sasa na ndoa ya maombi ya ukombozi wa ndoa ni hata kwa wale ambao wanaishi na waume zao bila ndoa na wake zao bila ndoa, na kila mwenza mmoja akisema basi tufunge ndoa, anakuambia kuna kipingamizi gani bwana, kuna kipingamizi, oh, kuna hiki. Sikiliza nikwambie kitu kimoja, wewe nitafanya haya maombi, nitafanya haya maombi, na nakwambia kabisa wale ambao mnaishi bila ndoa lakini mnaishi na familia, ni wakati wa kubariki hizo ndoa zenu. Na mimi nipo tayari kuzibariki hizo ndoa. Wewe utakuja, nitakwambia njoo, tutafunga hata ndoa ya pamoja, kila mmoja pewe gamba lake pale. Hauhitaji gharama nyingi, unaibariki imradi tu ndoa yako iwe salama, iwe na muunganiko wa Mungu. Kwa hiyo tutaenda kurejesha ile ndoa iliyoibiwa na shetani. Amekufanya uwe mzinzi tu, uendelee kukaa katika hali ya uzinzi. Mna watoto na bado uzinzi unaendelea, na watoto nao wakija wanajifunza ya kwamba baba na mama wanaishi bila ndoa. Hasa yeye tena ataondoka, ile uharibifu utahamia kwa watoto. Mtoto naye unajikuta baada ya muda yuko na mume wake. Ukitaka kumrekebisha, hivi wewe kwani umeolewa? Nani kwani unakaa na mume bila ndoa? Anakuuliza, kwani mama wewe unakaaje? Hapo unajikuta tu unasema lakini haya bwana, mimi nakwambia unakosa maneno kwa sababu unajikuta kile unachotaka kumwelekeza mtoto ndicho kinachoendelea kwako. Sasa nataka leo niombe, na nitaomba kwa ajili ya ukombozi wa ndoa za namna hiyo. Halafu ghafla utaona mnamo majira kama haya mwakani, ndoa zote ambazo hazijafanyika na watu wanaishi zote zitakuwa tayari zimeshatimia. Na nakwambia wewe unayenisikia, lishike hilo neno. Shika hilo neno na kuhakikishia mnamo majira kama haya mwakani, wote waliosikia neno hili Hawatakuwa tena kwenye uharibifu wa ndoa zao. Nasema hivi, kuna amani na kicheko kinaenda kuingia katika ndoa. Sasa nataka niende nikaombe kwa ufupi, halafu nitaendelea kuomba. Na ninatamani sana katika maombi haya ya ukombozi wa ndoa, nataka unifanyie jambo moja tu au mambo mawili, jambo moja mawili. Cha kwanza nataka kama utapata picha ya wewe na mwenzi wako nitumie. Naomba usiandike chochote, usiambie mme wangu usiwe na nyumba ndogo, usikiri kwenda ikaru. Naomba usiandike chochote. Yaani wewe unayoyaandika Roho Mtakatifu anayajua. Unajua kuna changamoto, mtu anaandika peji mbili anasema mchungaji usi, yote anayoyaandika sio shida. Roho Mtakatifu ana namna yake ya kukuhudumia. Roho Mtakatifu anajua. Wapendwa, tuko katika connection ya Roho Mtakatifu. Usiandike details zote. Oh, mchungaji mume wangu najua, ama mchungaji mke wangu na mimi nataka wewe utume tu picha yako. Hata kama mna amani lakini hamna watoto, ndoa mtoto imekuwa shida, usiandike pale mchungaji hii ni kwa ajili ya watoto. Wewe ongea ndani ya roho yako, ongea ndani ya roho yako. Mimi nachotaka unitumie picha tu. Halafu ukinitumia picha tu unipe uhuru wa muunganiko wa Roho Mtakatifu ili niombe sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Usinidirect niombe nini, usiangalie unachopitia. Wewe nitumie hiyo picha, halafu kisha nitumie hiyo picha, Roho wa Bwana aseme kupitia hiyo picha kwamba niombe nini. Yeye ndo atujuae, anatuchunguza mioyo, azijua hadi nia zetu. Yeye ndo anayejua shida unayoipitia. Hakuna mtu ambaye anajua shida unayoipitia kama Mungu aliye hai. Anajua mahali ulipokamatwa, anaelewa. Kwa hiyo wala usihangaike, tuma picha yako. Ukishaituma picha yako ya wewe na mwenzi wako, kama zipo za pamoja, tuma hiyo picha. Kama hamna ya pamoja, basi tuma mbili, ya kwako na ya mwenzi wako. Utakachokifanya pale ni kuniandikia tu jina lako na la mwenzi wako. Sema mimi ni fulani na mwenzi wangu ni fulani. Full stop. Usiendelee tena kuniambia kilichoendelea, maanake sitakisoma. Saa hizi nataka nitadili na picha tu. Ukiandika maelezo sitayasoma, nitadili na picha, kwa sababu maelezo yako yanaweza yakanipoteza kwenye mpango wa Mungu wa namna gani nikuombee. Kwa hiyo ninaomba, nimesisitiza sana hivyo kwa sababu ninaelewa kile kitu Mungu ambacho anaenda kukifanya. Na ukiandika hiyo ukiweka hiyo picha, basi mimi nitaomba na Mungu atanipa maelekezo ya nini cha kuomba. Kwa hiyo hili zoezi letu litaendelea leo na kesho tutalihitimisha jioni. Kutakuwa katikati hapa kuna mafundisho kadha wa kadha, lakini mpango ule wa maombi ni kuombea ndoa. Mungu akubariki sana tunapoenda katika zoezi hili. Nataka niombe na wewe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, umesema kwamba unayajua makusudi na makusudi yako hayawezi kuzuilika. Maandiko yako yanasema kwamba makusudi yako hayawezi kuzuilika. Umeplani na umepanga, Mungu wetu, kwa ajili ya ukombozi wa ndoa. Unaenda kurejeshwa vyote vilivyoibiwa katika ndoa hii, vyote vilivyoliwa na madumadu na palale na nzige, vyote vinaenda kurejeshwa. Amani iliyoibiwa inaenda kurejeshwa, furaha iliyoibiwa inaenda kurejeshwa. Mungu, katika jina la Yesu, najiweka wakfu mtumishi wako leo na kesho kwa ajili ya kuombea hizi ndoa sawa sawa na maelekezo yako ulivyonipa. Baba, katika jina la Yesu, uwepo wako ulionifunika ukawafunike wanandoa wale katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Ninaomba neema Bwana ulioiachilia katika madhabahu hii ya Anza Siku na Bwana na maelekezo uliotupa kwa ajili ya kwenda kushughulikia hizi ndoa, Baba, kwa moto ule ule ukawake katika ndoa ile. Mungu nakushukuru, maana najua upo urejesho. Wapo waume walioondoka kwenye familia zao wanaenda kurejeshwa. Wapo wake walioondoka kwenye familia zao wanaenda kurejeshwa. Ipo amani iliyoondoka kwenye familia inaenda kurejeshwa. Ndoa zinaenda kurejeshwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu liye, kila kilichoibiwa, kila kilichoibiwa kwa majina yake kinaenda kurejeshwa. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa ajili ya siku ya leo. Asante kwa ajili ya siku ya kesho pia. Ninaomba mkono wako wa rehema na neema ukawe dhahiri katika zoezi hili la maombi kwa ajili ya ukombozi wa ndoa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Amen. Mungu akubariki. Unaongea na mimi na unaweza ukawasiliana na mimi. Mimi Pastor Myamba, unaweza ukawasiliana na mimi kwa 0744982517.
ama 0713842123 ama 0686953030. Mungu wangu akubariki na uwe na siku njema. Amen.